Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTanzania.
PTVTanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Huyu ni time nyingine ndani ya PTVTanzania, na leo imekuwa ni moja kwa moja kuongea na kaka wa mshindi wa BSS mwaka 2019 Meshack, MESHAMAZING. Leo imekuwa ni safari ambayo tumepanga kuja kuongea na brother yake hususan na vitu ambavyo vinaendelea kwamba Meshack hakupata haki yake, yani hakupata vile vitu ambavyo aliahidiwa kama endapo atatokea mshindi wa BSS ataweza kuzawadiwa. Leo tuko na kakake, vitu vingi sana atavifunguka hususan kuhusu vitu vingi ambavyo viliendelea. Bro, inakuwaje?
Kama kaa.
Poa poa. Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Langu jina naitwa Chris Matalent au Talent.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni kaka wa Meshack.
Yeah, ni kaka wa Meshack wa mshindi wa BSS 2019.
Yeah. Vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye media nyingi sana, platform mbalimbali, ni kwamba Meshack hakupata haki yake. Hii kama brother unaweza ukaithibitishaje kwa Watanzania?
Kikweli ni hivyo kwa sababu Bongo Star Search ni sehemu ambayo inainua kipaji, alafu Bongo Star Search kama naona kuna ubabaifu fulani hivi. Kwa sababu ukizingatia Bongo Star Search tangia ianze mpaka sasa hivi waliokuwa wengi ambao wamepita katika vinyang'anyiro vile au ushindi au kupata haki zao stahiki, yani kama inavyosema.
Na hii ilikuwa ni kwa muda gani? Kwa sababu tumeona mwaka jana ndio Meshack alichukua ushindi wa BSS na kuahidiwa vitu vingi sana, na pia palikuwa na watu wengi sana wakubwa. Hii unaweza ukaizungumzia vipi kwa waandaaji ambao walikuwa wakiandaa lile shindano?
Bwana, kama nilivyokuambia, kama Madam Lita, Master J na wengine ambao walikuwepo, naona kama kuna ubabaifu ndani yake. Hakuna kitu ambacho kinachofanyika ni cha ukweli. Yeah.
Na Meshack kwa muda wote huu ambao alikuwa ametulia, alikuwa anafata njia zipi mradi kupata ile haki yake, yani kitu ambacho aliahidiwa kupewa?
Kwa sababu hadi kama hadi tulikuwa tunaisubiria, lakini mpaka sasa hivi tangia alivyoshinda mpaka sasa tunaona kimya. Na kama mimi niko kama brother nimepambana sana kama kuwashauri wadau wampigie kula mdogo wangu mpaka achukue ushindi, lakini bado sijaona chochote ambacho tulichokipata.
Labda Meshack baada ya muda huu wote kukaa kimya, na juzi tumemwona akiwa na naibu waziri kuwa ametangaza kuwa hakupewa haki zake. Hii kitu Meshack kwa upande wake ilikuwa inamchukuaje kwa kipindi hichi chote ambacho alikuwa hajapata malipo yake?
Tulikaa kama familia tukajadili kwa nini iko hivi, kwa sababu kama ushindi tayari kapata, alafu tunaona ushindi wake bado hajaupata. Tukamshauri, ndo kama mlivyoona juzi ndo ilivyotokea, ndo hivyo. Na kama tukichukulia mwaka juzi naye kama Kayumba naye amejitokeza kalalamika gari alilopewa na lobovu. Kwa hiyo mimi naona kama kuna ubabaifu katika Bongo Star Search yani. Naona kama kuna ubabaifu. Alafu naona kama hawako serious na mashindano ambayo wanayoandaa.
Wewe unahisi ni kwa nini mpaka inakuwa hivi kama brother ambaye mdogo wako alishiriki, kuna kitu gani ambacho umekiona na umekigundua katika mashindano ya Bongo Star Search?
Kwa upande wa waandaaji nahisi wako serious na kitu ambacho wanachokiandaa. Kwa upande wa waandaaji, yani mimi jicho kubwa nililotupia kwa upande wa waandaaji naona wako serious kwa sababu wao ndo waanzilishi wa mashindano na watu wanajitokeza. At the end of the day unakuwa mtu mpya kiake, naona wako serious.
Na juzi baada ya kutangaza rasmi kwamba hakupata haki zake, ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi na utaratibu ambao umechukuliwa sasa hivi kama familia?
Familia tumekaa chini, tunataka tuende kwenye uongozi wa BSS tu basi, ndio ambacho kilichobakia, kwa sababu wao ndio kila kitu. Tukisema hata kama tutoe lawama, kama kulalamika, dogo Meshack kalalamika sana, sisi ndio tuende kwenye uongozi tu basi.
Na mpaka sasa hivi labda mara ngapi ambao mlimuendea Madam Lita na akazingua pasipo kuongea kitu chochote kuonyesha ushirikiano wowote?
Madam Lita tunamsumbua sana. Tukiwa kama familia tunamsumbua, lakini bado madam tunamuona kama watu fulani kutupuzia hivi, hatupi support yoyote, hatupi mrejesho kama dogo haki yake anaipata vipi.
Na naibu waziri Shoza analizungumziaje hili swala? Sababu ni mtu ambaye alionekana pia kipindi cha BSS finali alikuwepo kwenye mashindano. Ni mtu ambaye anaizungumziaje hili swala?
Kwa upande wa naibu yeye hakupendezewa kabisa na hili swala. Hakupendezewa kabisa, ni kabisa kabisa yani.
Na Meshack kusema yani hakupata kitu chochote ambacho alipewa katika ushindi wake.
Katika promise zote ambayo waliahidi kama BSS Bongo Star Search, hakuna hata kimoja walichomtimizia mpaka sasa hii. Hakuna.
Mbona inasemekana alipewa simu tu, smartphone.
Inawezekana labda ajipige picha, lakini simu sio ushindi ambao uliosemekana.
Labda ziada tu alimpa hiyo simu, lakini hakumpa chochote mpaka sasa hivi.
Lakini aliahidiwa pia na kufanya nyimbo kwenye lebo, kwenye studio kubwa na kushuti video nzuri. Hivi vyote vinaendeleaje mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwa upande wa nyimbo kweli ana nyimbo kaitoa, lakini katika upande wa BSS hamna support yoyote ambao waliochangia mpaka dogo kusimama hapo walipo. Katika upande wa video na audio hawajasupport chochote yani.
Kwa hiyo kitu gani mnakiangalia kwa sasa hivi kama ili mradi kupata haki ya Meshack iweze kukaa sawa, kupata kile kitu ambacho alikishindania?
Ndugu yangu, tunajitahidi sana kwa sababu si hatuwezi kusema tunaenda polisi au tunaenda wapi. Sisi kikubwa zaidi tunadili na Madam Lita, Master J, wao ndio ambao walihusika. Sisi tutajitahidi kuwasumbua mpaka mwisho wa siku tujue haki ya ndugu yetu anaipata vipi.
Na unahisi kwa nini hizi lawama zote za wasanii wa BSS nyingi sana, Kayumba, huyu Meshack, lawama nyingi sana wanazipelekea kwa hawa watu ambao wanaandaa? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa hawa watu akina Madam Lita, Master J?
Unajua siku zote katika familia kuna baba na mama. Mtoto akikosea, wewe akakukosea huwezi kumfuata mjomba, lazima umfuate mama. Mimi nahisi katika Bongo Stars Search BSS ndo au kama baba na mama, ndio maana mama zote zinawafikia wao.
Kuna watu wengine walisema kwamba Meshack alikuwa hakustahili kuwa mshindi wa BSS. Ushindi alikuwa na aliyekuwa yani anatakiwa kuwa mshindi alikuwa ni Frank. Hii wewe kwa upande wako kama brother unaweza ukaiongelea vipi?
Bana, yani kama nilivyokuambia kutokana mwenye brother yake naitwa Chris Matalent au Talent. Sisi katika familia yetu tuna vipaji. Tukizungumza vipaji, yani zaidi ya kipaji. Kwa hiyo mdogo wangu katika ushindi aliopata mimi nahisi yuko sahihi. Sawa. Na hawajapeana peana tu kwa sababu kuna kula zilikuwa zinapigwa. Na vipi kuhusu upande wa kula wameliongeleaje hilo?
Labda ndio kitu ambacho kiliwafanya wao kuwa wagumu kutoa zawadi kwa sababu ilikuwa kama umeona kama ushindi walimpa tu ndugu yako.
Hapana, hiyo kitu hapana, hiyo kitu haiwezekani, haiwezekani na haitotokea kwa sababu kama mshindi katangazwa, kwa sababu huwezi kusema eti umenipa mimi wakati mimi sijashiriki. Ameshiriki na ana vigezo na ameperform vizuri mpaka amefikia kuwa the winner. Kwa hiyo tu inabidi tuampe yani zawadi yake, kitu cha style chake inabidi wampe.
Kule Mbeya tunajua kuwa Meshack ana ndugu na wazazi, nao ndugu zake kule Mbeya wanazungumziaje?
Ndugu zake wanazungumzia katika ushindi wake, wamefurahi, lakini bado katika majozi, katika haki yake ambao vitu ambavyo zaidi hawajapata mpaka sasa hivi na wao wanashindwa kuelewa.
Kwa hiyo Meshack sasa hivi hayuko sawa tuseme kwa sababu ya kukosa vitu ambavyo amevipigania, hayuko sawa.
Kwa upande fulani kidogo kama wamemlose hope kwa sababu alitegemea na mwisho wa picha inavyokuwa tofauti. Hata wewe leo ndugu yangu ukiahidiwa kitu afu baadaye umepambana ipasavyo mpaka umefika ile hatua, afu the end of the day unakuta ile kitu hujaipata, lazima kidogo uwe kama uko poa.
Sasa tunafanyaje hapa ili mradi vitu vyetu tuweze kuvipata?
Sisi tutapambana. Tutapambana ipasavyo mpaka mwisho wa siku tutajua kitu tunaipata vipi.
Kwa kuna kitu gani ambacho tunakifikiria sasa hivi kwa Meshack?
Bana ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nikiwa kama brother, nikiwa kama mwanafamilia wa Meshack, mpaka Meshack amefikia ile hatua ya kupata ushindi. Yaani sisi tumepambana vibaya. Tumezunguka tunapozunguka kote ili mdogo wetu apate ushindi. Lakini mwisho wa picha tunaona mapicha picha yanazidi kuendelea. Kama ushindi kashapata basi sawa, tumpe ushindi, lakini ushindi mpaka sasa hivi haki yake hamna. Ndugu yangu, sisi tumepambana kwa sababu Meshack, sisi tumeroga, tumeenda kushoto na kulia, tumefikia mpaka paka, lakini mwisho wa picha hamna kitu ambacho tulichokipata ndugu yangu. Kwa kweli inauma, yani ina pain. Kama kuhangaika tumehangaika, tumesumbuka. Sio tu hivyo vingine nilivyokuambia, yani mpaka kupiga kula mara mbili mbili ili ndugu yetu apate, lakini mwisho wa picha hajapata haki yake. Yani hivyo ndugu yangu. Yani lawama zote mimi lawama zote namtupia Madam Lita. Madam Lita ndo namtupia lawama hizi. Kwa sababu yeye ndo mwandaaji na yeye ndo kila kitu katika BSS Bongo Star Search. Kwa nini hawapati haki zao washindi? Na kila siku wanalalamika mara wamepewa magari mabovu, mara hivi. Kwa nini? Kwa nini natokea hivi?
Kwa hiyo hapa tunafanya nini sasa ili mradi mambo yaweze kukaa kwenye mstari?
Ndugu yangu, mimi lawama yote unawapa uongozi wa BSS Bongo Star Search. Washindi kama wanaandaa kitu hawana uhakika nacho, basi kwa nini iwepo? Kwa nini mnapotezea watu muda? Wategemea watu wanapata kitu, mwisho picha apate kitu. Bora tu mashindano yenyewe siwepo. Bora. Bora.
Kumsupport ndugu yako na kitu gani chingine ambacho unakifanya?
Bana, tofauti na kusapoti, kama nilivyokuambia, katika familia yetu sisi ni wana vipaji, wana matalenti, mitalenti na kila kitu. Mimi mwenyewe brother yake Meshack vile vile mimi naimba.
Mtupe kidogo watu waelewe kuwa brother yake Meshack naye ni msanii mzuri tu, sio kama amebahatisha.
Salima mama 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 Salima, Salima mama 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 Salima mama Salima.
Salima uliniambia unataka eleni mama, nikajichanga changa Salima nikakuletea, iweje lusoni Salima unanitupia mama Salima. Ah, mapenzi upofu ila kwako misioni, na nikilala Salima unanijaga ndotoni. Hivyo babu.
Bwana tisha sana bwana Chris. Bwana ilikuwa ni interview na kaka blaza yake Mesha Amazing. Amezungumza vitu vingi sana hususan kutokea kwa mdogo wake, vile ambavyo amedhulumiwa, inasemekana amedhulumiwa, hakupata haki yake. Sasa ni vitu vingi sana bro ameviongea, na pia ni moja kati ya vipaji ambavyo bro naye ni moja kati ya kipaji ambacho kipo katika familia ya Meshack. Kitu cha muhimu ni kwamba subscribe, tuache jumbe mfupi, pia ni muhimu sana kushare. My name is Ngovi the Don. Asante.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.